Amesema kwamba majeruhi ama sababu za kiufundi.
Kikosi kina wachezaji 30
Lakini katika majeruhi tumeona Sure Boy, Glenn Morris na Muda, hatukupata update yote ya kuhusu kwamba ni majeruhi. Ni wazima tu afya.
wazima kabisa.
Hapa ni sababu za kiufundi. Ufundi sawa. Ufundi hapo. Lakini za ndani kabisa, za ndani kabisa hizi.
Za ndani.
Kuna skendo moja hivi imekuja kwamba hawa wachezaji inasemekana ndani kabisa kwamba labda sasa hivi washakuwa
Wakubwa.
yani wakubwa.
Wanavimba.
Kwa wanataka, wanahofia ya Manara kwa Simba.
Ah.
Ndio hofia kubwa.
Kwamba nitaondokaje au unaniachaje?
Kwa sasa wanapima ubavu hapa, wanaangalia hizi mechi mbili hizi.
Wataweza?
Wakiona mambo yameenda sawa.
Coastal ama na Polisi.
Watatoboa?
Kwa wanaangalia kwa sababu wanaamini katika sehemu kubwa ambayo ilipigwa makelele na inasemekana hawa wachezaji ndio walienda kuongea na mwalimu kwamba sehemu ya kiungo.
Ah, ndio.
Bana mwalimu, kiungo akina shaka, sisi tupo tutafidia.
Tuliza
Kwa zile habari zikafika kwa viongozi na viongozi ndio wakashindia sasa kuleta viungo wengi zaidi.
Bwana.
Na ndio maana kwenye wiki hii wana game leo Azam Jumatatu.
Leo na wagosi wa kaya ndio.
Leo Jumatatu leo. Mimi leo Jumatano nyinyi bwana.
Ah, wewe.
Kwa hiyo na utamu wewe.
Jumatatu leo bwana.
Jua hapa naweza nikapata kisukari.
Utamu.
Utamu. Sema yele. Umeona sasa? Sasa yani umeona sasa tuendelee na mada yetu.
Tuendelee.
Kwa hiyo sasa wapo kwenye kipimo cha mechi ya Coastal pamoja na Polisi.
Okay.
Wakifaulu hapa
Wanasema bwana, weka kando.
Ah, bye bye.
ndugu zangu tena.
Mkono wa kwaheri.
Lakini sasa pia hii nzuri, nzuri pia kwa Abubakar Salum Sure Boy.
Okay.
Nzuri sana kwa sababu pia bado wanamhitaji vijana wa Jangwani. Bado.
Bado?
Wanamhitaji.
Ah, bwana. We!
Unaichukua
Pale katikati.
Kuna mtu anaitwa Khalid Aucho pale.
We!
Una hifadhi inakupa. Bado wanamhitaji.
Bado. Basi ni mahaba.
Yanga panzao sasa hivi wataki masiara. Wataka ina quality nje, quality ndani.
Bwana
Yaani ukisikia Simba na Yanga mwenyewe kwanza unaanza chooni yani Yanga wataka hivyo safari hii. Si mchezo. Basi ndio hivyo za ndani kutoka Azam FC.
Za ndani. Sasa zilizokuleta.
Sasa za ndani kutoka Jangwani sasa. Kuna siku mimi nilizungumza hapa kuhusu kwamba Yanga hakuna game ambayo anajua kujiandaa kama na Simba. Kumbuka ile kwa sababu kuzungumza hapa.
Ulisema.
Sasa nikupeni maandalizi ya game. Unajua Yanga hii game anaweza kujiandaa toka na kwenda Nigeria. Ila watu hawakujua tu.
Eh?
Yaani wanajiandaa na
Yale maandalizi ya kuchukua ile ndege kubwa ile kwenda Nigeria, sio plan kwamba kapindua meza. Ilikuwa plan ya maandalizi ya game hii ya juzi.
Turudi fast. Bwana
Kwa hiyo sasa hivi kuna mfumo, kuna mdudu corona au hujui mdudu corona.
Ndio.
Sasa wakahofia wakichukua ndege hizi za kawaida ukatua Nigeria ndio wanaambiwa haya Fei ana corona, Diarra ana corona, watabaki wiki mbili.
Watabaki siku 14.
Haya unamkoa mnyama Jumamosi inakuwaje? Inakuwaje huyo?
Bwana bwana ndani.
Ungemsikia Mayele ndani kabisa wakakodi dege lile. Kwamba watu hata kama akiwa na corona watu, akiwa na corona watu.
Tunawabeba hivyo hivyo.
Tunarudi nao si wetu bwana.
Bwana wewe hebu tuache wewe.
Bwana toka zangu bwana.
Ondoka.
Sports Arena.